There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kabla ya kumzungumzia Yakubu, nimpongeze mwalimu wa JKT Ahmad Ali. Ni mwalimu ambaye labda wakati wake wa kuzungumzwa haujafika, lakini ni mwalimu ambaye alimwandaa vizuri Yakubu Suleiman.
Ni mwalimu ambaye
Alimwandaa vema Yakubu Suleiman. Baadhi ya watu wanamuona Yakubu Suleiman baada ya kuwa yuko Simba Sports Club.
sawa sawa.
Lakini ndugu zangu wa Sanga, Ngwale TV, Yakubu Suleiman, goalkeeper wa national team,
Tanzania 1.
goalkeeper wa Simba Sports Club, binafsi namuona mbali sana, mbali sana
Unamwona kwa kiwango chake ambacho anakionyesha.
kwa ubora wake anauonyesha, kwa sababu ukizungumzia kiwango unaweza ukagawa mara mbili, kiwango kibovu au kiwango kizuri. Lakini unapomzungumzia Yakubu Suleiman unaiona kabisa hivi sasa Tanzania baada ya kuondoka Aishi Manula, Yakubu Suleiman amesimama vema.
Sawa sawa.
Lakini mzungumzia Yakubu Suleiman ambaye yuko Simba.
Mbona unacheka Dosa?
Nacheka kwa sababu sijui mwenyewe kama Yakubu ananisikia, lakini inawezekana nampa sifa ambazo zimezidi.
Umeongeza chumvi. Lakini kinaonekana mpira ni
Brother, mimi namwombea Mungu Yakubu aache mapepe kwenye miguu yake, lakini goalkeeper bora. Yaani leo tafuta magolkipa wa ndani. Mchukue goalkeeper wa Namungo, mchukue goalkeeper wa Coastal Union, Mtibwa Sugar, goalkeeper wa Azam yule, nani wa Singida Black Stars.
Yeah.
Ndio makipa ambao tunawaangalia kwenye ligi ya Tanzania. Lakini unapomchukua Yakubu Suleiman unataja one of the best goalkeeper katika Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi kukosekana kwa Pimpin Kamara binafsi sioni shida kubwa kwa Simba Sports Club.
Kukosekana kwa Musa Kamara,
Sioni matatizo kwenye lango la Simba.
no problem.
Simba imekwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League. Golini kuna Pimpin nani? Yakubu Suleiman.
Yakubu Suleiman.
Yakubu Suleiman mechi mbili mfululizo CAF Champions League hajaruhusu goli. Hajaruhusu.
Goli.
Sasa chukua mfano magolikipa wote wanaocheza ligi ya Tanzania ambao wapo kwenye mashindano ya CAF Champions League, ambao wengine wapo kwenye kombe la shirikisho, alafu nitaje nani hajaruhusu goli kwenye hatua za mwisho. Unajua unaweza ukasema sana ukaonekana wewe ni chawa, lakini binafsi nimemwona Yakubu ndo goalkeeper ambaye hajaruhusu goli.
Pengine Simba waliachana na Aishi Salum Manula na Yakubu Suleiman ndo likawa tuseme akawa chaguo la kuja kuziba pengo la Manula. Ameondoka Manula Tanzania 1, ameingia Yakubu Suleiman Tanzania 1. Simba wana jicho hapa kwa upande wa mabeki.
Sitaki kumzungumzia Aishi Manula, mmoja wa magolikipa bora wale kupita Simba Sports Club, Azam FC pamoja na national team. Lakini ninachotaka kusema, Simba ipo salama.
Chini ya
Yakubu Suleiman.
Yakubu Suleiman.
Umhitaji kumwandalia maneno mengi, itoshe tu kusema Yakubu Suleiman anatosha kuisimamia Simba, anatosha kuipeleka Simba robo finali ya CAF Champions League.
Yakubu Suleiman. Hebu rudia tena hapo Dosa.
Anatosha. Anatosha kuwapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Sawa sawa. Tuje hapa Dosa, una wasiwasi na kikosi cha kocha Dimitar Pantev au unakiona wapi sasa kikosi cha kocha Dimitar Pantev kwa hizi mechi ambazo Simba amecheza ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ya kombe la klabu bingwa?
Unajua Simba unapoizungumzia unaweza usizungumzie kwenye nyanja ya ubora ule, lakini bado historia ya Simba itakwenda kuwahukumu watu.
Unaweza usiwazungumzie Simba kwa ubora ambao walikuwa nao kipindi kile, lakini bado historia yao inawatisha wapinzani.
Sawa sawa.
Bado kumbukumbu za Simba zinawatesa wapinzani. Kwa hiyo unaponiuliza unaiona wapi kwenye CAF Champions League, wale wanakuja kucheza na Simba wakisikia historia ya Simba, wao wanajua Simba wanaiona wapi.
Kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu Simba anaongoza ligi kama sikosei. Sitaki kusema msimu huu, lakini msimu mgumu kwenye ligi.
Sawa sawa.
Sitaki kusema msimu huu, lakini msimu huu ni mgumu sana kwenye ligi.
Tuje kwenye hili Dosa, umeonekana ni miongoni mwa mashabiki wawili ambao wana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hamueleweki, mnazungumza mpira, hamueleweki, mnatoa maoni ya kuhusu soka. Wewe na ndugu yako Mchome Mpovu, mara nyingi mnaonekana kama mnapinga. We ni Yanga tunajua unapinga au unakosoa sana kuhusu timu yako. Sijui unakosoa unaweka sawa, lakini pia ipo Mchome ambaye yeye ni Simba, lakini mara nyingi inaonekana kama yupo upande wa pinzani. Wengi wanasema nyinyi wawili ni kama mnatumika na hivi vilabu kuweza kuenesha propaganda. Wewe kama wewe, kwa upande wako wewe, una lipi la kuwaaminisha mashabiki ambao wengi wanakuelewa kila ambacho wewe unakizungumzia?
Nilichokigundua, baadhi ya Watanzania hawapendi ukweli.
Baadhi ya Watanzania
Hawapendi ukweli.
kumaanisha kwamba
Yaani leo ninaposimama kwa Sanga Media, kwa Ngwale, ninaposema kwamba klabu pekee ambayo imecheza robo finali nyingi za CAF Champions League ni Simba, naonekana mimi natumika.
Lakini ni ukweli.
Hii ndio shida ya baadhi ya Wanatanzania. Lakini nikiri na niseme hadharani, sijawahi kutumika na klabu yoyote kwenye nchi ya Tanzania, na sijawahi kunufaika na klabu yoyote kwenye nchi ya Tanzania, na wala sina mpango huo.
Hujawahi na wala huna mpango.
Nasema ninachokiamini na nasema ninachokijua. Unajua, ukiusemea mpira wewe utakuwa adui wa watu, lakini ukimsemea mtu wewe utakuwa mpendwa wa watu. Leo watu wengi wanaomzungumzia Mangungu wao wanaonekana wao ni bora. Watu wengi wanaomzungumzia rais wa klabu wao wanaonekana wao ni bora. Lakini watu hawa hawa wanashindwa kuelewa kwamba hawa watu wanakuja na kupita.
Sawa sawa.
Sanga, Simba kabla Mangungu alikuwepo mtu, Yanga kabla Hersi alikuwepo mtu, na mimi nakwambia hawa wote watapita.
Na njia watapita wala, ila klabu itabaki.
Watapita. Klabu itabaki. Sasa wao kama wanaamua kuitetea klabu, itetee klabu. Wasimtetee mtu kwa kutarajia mimi nikikutana naye atanipa zawadi. Wasimtetee mtu kwa kutarajia kwamba kesho na kesho kutwa itakuwa ni rahisi mimi kusafiri. No. Itetee klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1920 na 36.
36. 35 na 36.
35 na 30, itetee klabu. Klabu tangu kule ipo mpaka leo ipo.
Sawa sawa.
Hivi tangu kipindi kile 35 36 wamepita viongozi wangapi?
Wengi sana.
Wengine wameshaondoka kwenye dunia. Sasa wale walikuwa wanawasifia wako wapi?
Hawapo.
Tetea klabu. Na ndio maana mimi nawaambia rafiki zangu, rafiki yangu mfano rafiki yangu mmoja wa makumbusho, napenda kumwambia
Nani huyo?
tengeneza historia yako kwa kuipambania klabu bila kujali aina ya matokeo.
Asipambanie nani? Zungumza.
Lakini usipambanie klabu kwa sababu ya mtu fulani. Yule mtu ataondoka.
Sawa sawa.
Mfano rafiki yangu mmoja Kevo ananishtumu sana mimi ni mamluki.
Anakushutumu kwamba
Mimi ni mamluki. Na ana sababu kubwa ya kusema mimi ni mamluki. Kwa sababu yeye anamtumikia mtu, haitumikii klabu.
hoja zake
Namwambie Sanga.
kwamba yeye
Tena mwambie awaguse wale wale kina friji bovu. Mimi asiniguse.
umebadilika hapo, umekuwa mkali ghafla.
Mimi asiniguse.
Sababu mimi sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kunufaika na hao watu wao wanawatetea.
Kevo.
Anachukua picha, anaweka, anafanya anavyotaka. Mimi sipo huko.
Pengine ni muda mwafaka wa kumthibitishia kwamba unakosoa wala hutumiki.
Mimi kama ingelikuwa nimevuka mipaka, Yanga ni taasisi kubwa, vyombo vya sheria vipo, waende, nipo, waseme kwamba wewe umevuka mipaka hapa,
Na upo tayari. Umekosea hapa. Umeichafua brand ya timu hapa.
waseme. Leo nimeona andiko moja la rafiki yangu Kizinga asema bora tuchafue sisi kuliko kuichafua club. Braza, kusema timu ile haijacheza vizuri ni kuichafua?
Hayo nayo machafuko au ni kutoa maoni? Unahisi hawa hawapendi kuambiwa ukweli au hawapendi kuzungumza ukweli?
Hawa kwa sababu wananufaika na watu wanaokingia kifua hawa, na ndio maana wao kwa wao hawaelewani, wao kwa wao, wao kwa wao hawaelewani.
Oh? Yaani
Leo mfano Kizinga namtaja
mwanao huyo.
leo, ananishtumu kwamba mimi nawachafua wao, lakini muulize, je, mimi ninachosema yeye hajalipa kadi ya wanachama ni uongo au ukweli?
Kwamba Kizinga anadaiwa kadi ya wanachama?
Yeye muulize Kizinga ni kwa nini ametolewa kwenye kundi la influencer.
Yule mwanachama mkubwa, kapteni wa mashabiki.
Aipambanie klabu, asimpambanie mtu. Maisha tunaishi siku moja, tunakufa siku moja.
Unampa somo hapa.
Muulize kwa nini umetolewa kwenye kundi la influencer? Au kwa nini yale marupurupu hayakufikii? Muulize.
Pengine una neno lako sasa hapa kwenye wale watu ambao wanaamini yule ambaye anazungumza ukweli na anakosoa kila ambacho anahisi hakipo sawa, unawaambia nini wale watu ambao huwa wanakuwa na mitazamo tofauti ya kwamba nyinyi mnatumika?
Mimi binafsi situmiki, lakini kama mtu ana msimamo huo, mimi nitamwacha ameendelee kuamini.
Aamini anachokiamini.
Aamini tu anachokiamini, kwa sababu tumekutana hapa na hatufahamiani zaidi. Ila mimi Sanga, mtu ambaye wa Simba wanaweza nimekutana naye kwa macho ni msemaji wao basi.
Msemaji ambaye hata kina baadhi ya mashabiki wa Yanga Afrika huwa wanakutana naye, wanapiga picha, wanaenjoy kama hicho.
Alafu kwa ushahidi wao wanapiga naye picha na wanaomba kupiga naye picha, ila mimi nishakutana naye sehemu mbalimbali, sina hata ile tuombe picha, hamna. Lakini wao wakiniona mimi nimesema Simba inacheza vizuri, yule anatumika tena, anakwenda mbali, anakuambia yule anachafua klabu.
Unaitwa mwasi.
Nitakuja kuambia ukweli siku moja, nitakuja kutoa taarifa zao zote
Una faili lao
wote, kuanzia mwenyekiti wa influencer mpaka hawa wa chini, mpaka hawa.
mpaka chini kabisa. Mbona kama ushakuwa Traore sasa wa ukweli kabisa. Sasa tuswitch sasa huko. Tumalize na hili. Timu yako ya Yanga Afrika imebadilisha, ni kama imechagua uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Ni jambo ambalo limepita, lakini pia hatujapata kusikia maoni yako. Vipi kutoka kwa Mkapa na sasa hivi mpo katika uwanja Amani Complex Zanzibar. Kipi ambacho wewe unahisi kimewapeleka Yanga Zanzibar na sio Dar es Salaam, na lakini pia unaona Yanga Afrika ikifanya vizuri katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, mbali ya kwamba Simba walicheza kule fainali, lakini wengi walilalamika kwamba kule wamepelekwa ni kama figisu hivi. Wewe kwako ikoje hii? Michuano ya kombe la klabu bingwa hatua ya makundi.
Kwanza haijaikuwa Yanga kupeleka timu kule kwenye hatua kubwa kama hizi, haijawahi kuwa. Lakini zipo sababu zaidi ya milioni sisi kupeleka timu kule. Sitaki kusema ni makosa, lakini kuna watu wamesababisha klabu ipelekwe kule, wamesababisha.
Kuna watu